Bwana, leo tuko kwenye kazi nyingine ya bathroom renovation. Kama unavyoona hili bafu ni la zamani limetumika. Wewe hata ukiangalia mpangilio wake ulivyo, choo wenzetu wameweka hapa, shower wameweka pale na wash basin wameweka pale. Kwa hiyo sasa sisi tunachofanya hapa tunalibadilisha kuweka muonekano mpya kwa maana ya planning ya plumbing na kila kitu. Kwa hiyo sisi shower tunaihamishia hapa pembeni. Kwa hiyo baadaye hapa tutakuja tuweke shower enclosure kwa maana ya kutenganisha maji na shower, na hapa tutaweka sisi choo cha kukaa. Na hapa wash basin sisi tutakuja tuwekee hapa, tunawekea ile beseni ya top, tunaita top basin. Kwa hiyo hii sehemu huku ya mwisho iliyobaki itakuwa wazi, kwa hiyo tunaweza tukaweka hata kioo kikubwa cha mtu kujitizama wakati anaoga. Na space hii hapa tunaitumia sisi kwa ajili ya kuwekea bathtub kwa sababu bafu ni kubwa, kwa hiyo tunaweka point za bathtub. Kwa hiyo hapa tunatenganisha kwa sababu bathtub itatoka hapa itakuwa ya kulala kwa hivi, na hapa kwenye choo na wash basin itakuja mpaka hapa. Kwa hiyo kutakuwa na space hapa ya sentimita 90 ambapo mtu akitoka kuingia kwenye bafu anaingia, akitaka kulala kwenye bathtub anatumbukia hapa, akitaka kuoga kwenye shower ya kusimama then anasimama hapa anakuwa anaoga. Kwa hiyo huo ndio mpangilio wetu. Kwa hiyo nimekuonyesha jinsi ilivyo sasa hivi. Hatua inayofuata sasa ni kwa ajili ya kuondoa vitu vyote vya zamani, kwa maana hivi choo, tiles na kila kitu, na kufanya plumbing upya. Endelea kutufuatilia mpaka mwisho. Leo nimekuja kukuonesha kazi yetu hii tuliyofanya. Kama unakumbuka mwanzo, kazi yetu hii ilikuwa na plani ya zamani kidogo. Hapa kulikuwa na wash basin ndogo na kioo kidogo, alafu hapo ndo kulikuwa shower na kule mwisho kulikuwa na choo. Sasa sisi tumebadilisha, tumeweka plani mpya. Kwa hiyo hapa sisi tumeweka beseni kubwa hii ambayo tunasema beseni ya mabu, ambayo hii unaona kama maji yake yanapotoka hapa. Kwa hiyo maana yake watu wawili wanaweza kunawa, mmoja akanawa hapa na mwingine akanawa hapa, akapiga mswaki. Na vioo vyetu tumeweka vioo vikubwa vinakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo kunakuwa na lights. Kwa hiyo kama kuna giza yenyewe hii itakuwa inakupa mwanga ili uweze kama ni kunawa au kufanya nini, unakuwa unaangalia. Kwa hiyo nitakuonesha ikiwa wakati wa usiku. Na hapa sisi tumeweka choo. Choo hapa kuna space yetu inatosha sana. Tumeweka choo, kwa hiyo mtu ukitaka kuisaidia mtu anakaa hapa, na hii hapa ni shatafu yake. Kwa hiyo ukimaliza kusaidia unatumia. Na hii space hapa, hii ni space ya bathtub. Kwa hiyo tumeshaweka point zetu sisi hapa. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya kazi zote tunakuja tunalipachika ile bathtub letu. Kwa hiyo mtu anakuwa na option mbili, anaweza kuoga kupitia kwenye shower enclosure hapa au akaoga kwa kutumia hapa kwenye hii bathtub. Sasa hii ni shower enclosure. Kama unakumbuka mwanzo, hii sehemu hapa ilikuwa tuna choo peke yake cha kukaa. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu kubwa. Kwa hiyo tumebadilisha sisi, tumeweka hii sehemu ya kuoga na shower enclosure. Kwa hiyo tumeweka hii tunaita ni shower bench. Hapa watu wawili wanakaa, mtu mmoja akakaa hapa na mwingine akakaa hapo. Kwa hiyo maji yanatokea juu pale. Kwa hiyo tumeweka ceiling shower na mixer yetu sisi ni hii hapa. Ukitaka kuoga unafungua hapa. Sasa unachagua kama unataka kutumia hii telephone shower, unafungua maji yako, una twist hapa, then maji yanatoka, unaoga hapa. Lakini kama hutaki kutumia hiyo, unataka kutumia ile shower head, then unazima, unarudisha hapa, una twist maji yako, kwa hiyo maji yanatoka, unajifungia kabisa namna hii. Yeah. Kwa maji yanakuwa yanadondoka tu hivi. Unaoga, ukishamaliza hapo then unachukua taulo yako unajifuta. Kama unahitaji kupaka mafuta maybe hapa, hii ni sehemu ambayo unaweza kuwekea mafuta au dawa za kusafishia chooni. Kwa hiyo tumewekea urembo na je inakuwa ina muonekano mzuri sana. Kwa hiyo hata wewe bwana, kama bafu lako unalo la zamani unataka uliboreshe, au kama una bafu jipya lakini unataka liwe na muonekano wa kisasa, usiache kututafuta Justice Pipes Limited. Sisi tuko Kimara Korogwe, Dar es Salaam na Kibaha Picha ya Ndege. Kwenye Instagram unaweza kututafuta kwa Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu tutafute kwenye Justice Pipes Limited. Asante sana.